Uhali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kile ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki wa Hamisa wameibuka na ujumbe mzito sana baada ya kuposti picha hii hapo ya Hamisa Mobetto akiwa kwenye uwanja wa gofu huko Dubai. Mashabiki hawa wanadai ya kwamba kuna familia ambayo ilitaka kumshusha Hamisa Mobetto, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka hilo. Hamisa Mobetto ameendelea kumuinua na kumbariki, jambo ambalo limewafurahisha sana mashabiki hawa wa Hamisa Mobetto. Baada ya kuposti picha hiyo, mashabiki hawa walikuja kuandika ujumbe huu hapa mzito kweli kweli kupitia ukurasa wao huu. Walikuja wakasema ya kwamba kadri watu wanavyokukatisha tamaa, kutaka kukushusha chini, ndivyo utakavyoinuka kwa urahisi na kutambua kwamba maisha hayasimami kwa mtu yeyote. Kadri watu wanavyokukatisha tamaa na kutamani kukushusha chini, ndivyo utakavyoinuka kwa urahisi, kama ambavyo tumemwona Hamisa Mobetto akiinuka kwenda juu. Mwenyezi Mungu kiujumla amembariki sana mdada huyu, amebarikiwa mno, lakini kuna baadhi ya watu walitaka kumshusha chini au anyenyekee, lakini Mwenyezi Mungu hakuruhusu hilo. Mwenyezi Mungu amemuinua. Amepitia nyakati ngumu sana mdada huyu, lakini Mwenyezi Mungu amemshika mkono na kumuinua. Mashabiki hawa wa Hamisa Mobetto wameendelea kuandika maoni hayo baada ya kuposti picha hiyo. Sasa huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba amejua kuizalilisha ile familia. Hakika ukuu wa Mungu utabaki kusimama kuwa pale pale. Hakika ukuu wa Mungu utabaki kuwa pale pale. Kwamba Mungu na baraka zake zitabaki kuwa pale pale. Mwenyezi Mungu hapangiwi kwamba mbariki huyu, huyu simbariki. Mwenyezi Mungu anampa amtakaye, sio umtakaye wewe. Ndicho alichokifanya kitu hiki, kwamba Mwenyezi Mungu amempa amtakaye, sio umtakaye wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika Mungu atabaki kuwa Mungu na jina lake lihimidiwe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe si ulikuwa South Africa mara hii tu, tena Dubai, tena unafanya deni la taifa kuwa kubwa. Oh, jambo ambalo linamshangaza shabiki huyu kwamba Hamisa Mobetto juzi tu hapa alikuwa South, lakini mara hii yuko Dubai, anafanya deni la taifa liwe kubwa. Mashabiki hawa wa Hamisa Mobetto, familia wanayoizungumzia ni familia ya Diamond Platnumz. Yani familia ya Diamond Platnumz ndio inazungumziwa hapa kwamba ilitaka kumshusha Hamisa Mobetto, haipendi mafanikio ya Hamisa Mobetto. Walitamani sana Hamisa Mobetto awe anaenda kuwanyenyekea, kuomba children support, lakini Hamisa Mobetto amebarikiwa, hafanyi yote hayo. Hakika ni jambo la kufurahisha kweli kweli. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hii ndo maana halisi ya kwenda mapumziko. Baada ya kazi unaenda kupumzika. Lakini huyu akaja akasema safari hii ilikuwa ni ya kwenda kucheza gofu tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika amejua kuikomesha familia hii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unaumia ukiwa wapi ukimwona Hamisa anabarikiwa. Oh, mashabiki hawa bana wameibuka na mambo mazito kweli kweli kwamba unaumia ukiwa wapi ukimwona Hamisa anabarikiwa. Hamisa bwana ni mwanamke ambaye anafanya kazi, anajituma na anaingiza kipato kirefu sana. Anaingiza mkwanja mrefu mno kwa sababu ni sponsor na ni balozi wa makampuni mengi kama Prim, kampuni la nywele lile, kuna kampuni la kubashiri na kampuni yake yeye mwenyewe Hamisa Stylish. Ni vitu ambavyo vinamuingizia pesa kweli kweli. Hebu andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.